Culture is increasingly becoming an important element in the tourism sector. There are many aspects of culture that can be offered for tourism in the North Rift region. Baringo County is a melting pot of culture, and with the communities of Tugen, Pokot, and Ilchamus, they make the county an ideal definition of social and cultural diversity. To witness, I took a trip to the Great Baringo County to experience the cultures of Tugen and Ilchamus. Early morning, with birds chirping and trees creaking, we head to a small village in Eldepe along Marigat Road on the way to Lake Bogoria to have a glimpse of the Ilchamus culture. Here, we are told whenever tourists want to visit the Great Lake Bogoria, this is their first stop. We meet a group of women who identify themselves as Seur Nalepo dancers. Initially, the award-winning group was for Chama, but the soloist Rongai Lekwara tells us they saw the need to start dancing and singing way back in 2018 after realizing the culture was slowly fading and their children had no idea of who they really are.
Tumekuwa kikundi ambao tulikuwa tukifanya merry go round. Sasa tukaona kwamba culture yetu inaenda kupotea na tukaanza kujifunza mambo kuhusiana na culture, kwa sababu wakati huu tunaona watoto hata kuna vitu hawajui.
To enrich themselves on their culture, women here have to rely on the elderly, whom they call Gogo, to teach them on, among others, the significance of various cultural tunes that come in handy in times of disaster.
Tukaanza kuwa na muziki ya kuimba nyimbo za tamaduni, za sacred songs ya kuomba Mungu wakati ambao ile tulikuwa tukisikia wamama wakiimba na mvua inanyesha, na pia vile vile walikuwa wanaimba wakati mtu ana mtoto, kuna nyimbo ambao wamama wanaimba na huyo mama anapata mtoto.
For many years, women in the border villages of the North Rift region have borne the brunt of ceaseless bandit attacks and cattle rustling that has led to loss of lives, livelihoods, and the displacement of thousands from their homes over the years. For this, Lekwara says culture plays a critical role in harmonizing communities that for years could not see eye to eye. Women in Tugen, Turkana, Ilchamus, Pokot and Marakwet, through culture, chose to be peace ambassadors, aiming to bring back sanity to the volatile villages using Ushanga initiative that was launched in 2018 by the then Deputy President William Ruto.
Hapo awali wamama wa Ilchamus na wamama wa Pokot, kwa sababu tunapigananga na hizo jamii na pamoja na Tugen, tulipata kwamba wakati wa uzinduzi hii yetu ya Ushanga Initiative tuliweza kupata kwamba wakati tunakuwa katika training sisi wote tunajumulishwa na tunakuwa wa Kenya na tunakuwa watu wa Baringo bila kubaguliwa kwamba wewe ni Mpokot, wewe ni Mkale, wewe ni Ilchamus, lakini tumeanza kufanya kazi pamoja.
Approximately 50 kilometers from Eldepe and through the beautiful scenic view, we then headed to Kabarnet in a village called Kapso. And just like Nalepo dancers, another award-winning group, the Elimu Culture Promoters, was formed to promote and protect the culture of the Tugen community.
Culture yetu ya Tugen ilikuwa imeisha. Hata watoto wajui walikuwa wanavaa watu wa zamani namna gani. Tukaanzisha hiyo kikundi. Kwanza walikuwa nasemanga usishike moto, usichome nyumba, usichome ile unajua nyumba kuna madudu ile inapandanga nyumba. Hiyo ni mbaya sana kuua. Unachoma na moto. Ni tabu kabisa. Sasa naambia watoto wetu mchunge culture.
Before we came in, we have to pass through a traditional Tugen homestead gate where you just don't walk through. And as per the tradition here, it's a men first rule, not like the city where women boast of ladies first. Veronica elaborates its meaning.
Unajua hiyo ilikuwa mzuri sana, mtu hawezi hata ingia ovyo ovyo. Ilikuwa ya kuprotect wenye wako kwa nyumba. Mtu akikuja hawezi kaingia hivi hivi. Ana tena nyumba ni moja. Saa ile hata baba anakuja anasema kwa nje. Na unajua watu walikuwa na sasa mnakaa chonjo kujitayarisha kwa nyumba baba anaingia.
Here, celebrations are underway, and our reception was grand, from the elderly to the youth, as they swung their hips in sync to the rhythm of the traditional songs of welcoming visitors. Shortly after, I was donned in a traditional wear and I had a new identity, Grace Jeruto, meaning a visitor.
Kufurahia mgeni, kwa sababu tuna hata mgeni akiingia, walikuwa wanasemanga zamani ni mzuri mgeni aingie, hata itachinjwa senge ya mzee ile inachunganga, na akichinja mgeni hawezi kula peke yake, sisi tutakula wote.
Just like Seur Nalepo women here have ventured in bead making to enable them earn a living and hence boost economic development.
Ushanga imetufaidi sana, juu tunauza tunapata pesa, na huwezi kalia chini. Kama unachunga mbuzi, kwa sababu sisi ni wafugaji, unachunga ukifanya nini? Ukishona kama hii, nazunguka tu natembea nikishona. Kama kuenda mkutano wa wale barasa ya chief, ile bado tunakaa unaendelea kushona, alafu unaenda kushonea hapa. Wakafunza sisi value addition. Kuna walimu kama kwa mfano hii mshipi tulikuwa nashonanga tu hivi, tunapeana kama mauzi inaonekana hivyo, unaona hivi. Alafu baada ya sisi tufunzwa na serikali, ona huwezi jua kama imeshona, ona.
In the group are three graduates, Jacqueline Chebon, Hilda Rugut, and Maureen Kulei, who say unemployment forced them to join the group so that they can learn from their culture and support themselves through the Ushanga initiative.
Kupata kazi saizi ni ngumu. Sisi kama youths tufanye nini? Na hatuwezi tukakaa idle nyumbani. So I see a need kujifunza kujua kushona ishanga, at least unauza, unapata kitu kidogo na usaidie nyumbani.
Mi ni mwalimu, but saa hii kazi imekuwa ngumu, but tumeamua tu kuingia story na board management, at least tukulie kulie kidogo tukingojanga kazi, na pia nikajiunga pia mimi na kikundi hii ya culture because niliona itanisaidia pia kwa kiwango ingine. So it is good to join culture because we know how kuunda hizo mashanga. At least when you sell one, even you can get something for yourself. Unaona, you cannot even depend on parents because hao wametusaidia so far. And we are somewhere and we are heading far, far, far. So we believe in culture, we trust culture.
Tumejua mingi kwa sababu tuko na koko, wanatufunza jinsi ya kukaa kwa manyumba, jinsi ya kuheshimu wakubwa wetu, na imetufaidi sana.
Devolution has greatly impacted culture as there is increased opportunities for women in this region, as now they have a voice and can participate and engage in county level planning.
Hapo awali walikuwa wanakaa ni kama walikuwa watumwa, hawakuwa wana ile uhuru ya kutembea, uhuru ya kufanya kuimba, uhuru ya kutembea kwenda katika kikundi moja hadi lingine. Lakini wakati tulipopata ugatuzi, tuliweza kupata hiyo nafasi ya kuweza kujifunza vile tunaweza jiunga na watu wengine.
The biggest regret in life is being what others really want you to be rather than being who you are. For these women, culture is the blueprint, something they expect to spread across the world and generations to come. And with my new name, allow me to sign off. Grace Jeruto, KTN News, Kapsoo Village, Baringo County.